Kama kuna advice nilipata at my early stages ya music ni usi expect na usipende sana vitu za free. Unaniget?
Yeah.
Sahii unaamka unaenda kurecord kwa producer, unajua kweli kitu unataka? Huyo producer mmekuwa na agreement gani? Kwa sababu pia nimekuwa messed hapa na pale because of issues za kutokuwa na agreement na msee.
True, true, true.
But pia kwa kuwa exploited, nakwambia kila mtu ako tofauti, so siwezi expect venye mi nafikiria dem mwenzangu anafikiria hivyo. Una get? So maybe yeye alikuwa too vulnerable, aliona hii ni opportunity, akafanya what they did, but I wouldn't advise on it kabisa, because utalala na watu wangapi hiyo? Utakuwa na watu wangapi?
Producer, manager, promoter.
Marketer, Promoter, kila mtu.
Around 10.
Pia unaenda interviews tofauti tofauti. Utalala na kila msemo utakuwa unapatana naye. Jiulize tu hiyo swali, kama if you can do that, well and good, ni wewe. But if you cannot, tafadhali weka boundaries as early as you can. Ukiona msee tumefanya project area, hata umwachie hiyo project. Mi nasemanga hivyo, yani haiko worth it kujisacrifice that much and to sacrifice my dignity, my soul for that. Unaniget? Heri tu mziki nitafanya, hii ni talent, naandikanga songs. Kama niliandika hiyo, naweza nikaandika zingine 10, you get? So there is no need. Usiwahi kubali yani ukwe ufikishe hiyo level na msee.